Timu ya kinadada ya magereza ya voliboli kwa muda sasa imekuwa ikishinda mataji barani na nchini Kenya. Msimu huu timu hiyo inanuia kutwaa taji la vilabu bingwa duniani mwezi Oktoba. Mwanahabari Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Msimu baada ya msimu, timu ya kinadada ya voliboli ya magereza imekuwa ikionyesha ubabe katika ulingo wa voliboli sio tu nchini bali pia barani Afrika. Kwa mujibu wa wasimamizi wa timu hiyo, ufanisi huo ni kutokana na kujitolea kwa timu hiyo.
Lazima uwe na nidhamu nzuri na pia uwe na roho ya kufanya mazoezi kwa bidii, na hii imeingia kwa akili zao, manake wanajua kupata ushindi ni lazima uvumilie.
Kile tunafuata sasa na tunatarajia tutapata ni kuwa mabingwa wa dunia.
Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo walikuwa na timu ya taifa wiki jana na walijiunga na vilabu vyao, kwani wikendi hii wako na mechi ya ligi kuu ya mchezo huo mjini Nakuru.
Hatutapunguza mazoezi. Wanawake kidogo si kama wanaume, wanapokaa hata wiki moja bila kufanya mazoezi, mazoezi yao ni kama huwa inaisha kwenye mwili, so lazima tu engage wakati wote.
Mwezi Septemba timu hiyo itashiriki mashindano ya klabu bingwa bara Afrika yatakayoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani.
Nia yetu haswa ni kuona kwamba tumeimarisha ama tumeboresha yale matokeo ambayo tulikuwa pata kwa hizo miaka 3 zimepita.
Kwa sasa timu hiyo inafanya mazoezi yake katika uwanja wa michezo wa Nyayo kabla ya kurejea katika kambi ya taifa tarehe 26 Agosti. Ni zaidi ya mwezi mmoja kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la vilabu bingwa, na tayari timu ya magereza ya voliboli imekwisha anza kunoa makali yake, huku ikinuia kutumia mechi za ligi kuu ili kuboresha mchezo wao. Victor Ogalle, KTN, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.